Hello mtazamaji, karibu Mekoni, darasa la mapishi. Tunapika na tunaongeza ujuzi wa mapishi. Mtazamaji, Mekoni hapa tunakutanisha na wapishi mbalimbali ambao kila mpishi atatupikia chakula tofauti tofauti. Tutapata kujua aina nyingi ya vyakula, vyakula vya majumbani, vyakula vya mahotelini, vyakula aina ya snacks, aina ya bites na aina nyingi sana za vyakula utajifunza hapa hapa Mekoni. Mimi naitwa Goldiva Yanga, mtangazaji wako wa kipindi cha Mekoni. Usitoke katika TV yako. Na leo mtazamaji wa Mekoni nakutanisha na mpishi wetu. Yeye atatuambia leo ametuandalia nini, alafu utajua mengi sana kupitia alichotuandalia siku hii ya leo. Karibu sana Mekoni.
Asante.
Leo umemwandalia nini mtazamaji? Ila uanze kwa kujitambulisha kwanza, kutuambia umetuandalia kitu gani.
Naitwa Happy kutoka Phyllis Bakery na leo tunaenda kuandaa keki ya chocolate. Nitawaelekeza namna ya kuanzia mwanzo tunavyoanza kuiandaa mpaka mwisho itakapokuwa tayari.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, leo tunajifunza namna ya kutengeneza keki ya chocolate. Najua wengi mmeniuliza, wengi mmetaka kujua keki ya chocolate inatengenezwaje. Sasa msitoke katika TV yetu, kaa hapo hapo mwanzo mpaka mwisho. Hatua kwa hatua tutaanza mwanzo mpaka upambaji wa keki hii ya chocolate kwa siku hii ya leo. Karibu sasa Happy, mpishi wetu, utuelezee mahitaji yanayohitajika katika uandaji wa keki hii ya chocolate.
Asante.
Inabidi tuwe na nini na nini, na kwa vipimo vyake itakuwa vizuri zaidi.
Asante sana. Na hapa tuna siagi ni kikombe 1.5. Tuna sukari, hii nimeisaga ni kikombe 1.25. Hapa tuna mayai 5. Na hapa tuna unga vikombe 2.5. Na hapa tumechanganya cocoa, baking powder na baking soda. Cocoa vijiko 2.5, baking powder ni kijiko 1.5 cha chai na baking soda ni kijiko 1 cha chai. Na hapa tuna maziwa ambayo ni kikombe 1. Kwa kuanza tunaandaa mashine yetu. Sasa kuna wengine ambao wao wanakoroga kwa kutumia mkono,
Kwa yule ambaye hana mashine
kwa yule ambaye hana mashine, na procedure ni hizo hizo, ataanza na hivi ambavyo naanza navyo, anaendelea na vingine ambavyo nitaendelea navyo. Kwa hiyo tunaanza kuweka siagi yetu kwenye mashine, alafu tutaweka na sukari kwa pamoja.
kwa pamoja.
Hii hapa tutaipiga mpaka utakapoona imebadilika rangi kutoka kwenye huu njano wa siagi mpaka inaelekea kwenye weupe, na pia utaona kwamba imevimba kidogo. Yes. Nitazima kidogo kwa sababu nataka kusogeza hii ambayo iko pembeni iweze kusogea katikati. Kwa hiyo unaiscrape ya pembeni, maanake wakati inaanza kujikoroga uwaga ni kama inanata huko pembeni. Kwa hiyo utaisaidia kusogeza pembeni ili wakati inakoroga basi ikoroge yote kwa pamoja. Kwa tayari. Basi mpaka hapa naona mkorogo wetu uko tayari. Kwa hiyo nitaanza kuweka mayai, lakini nitaweka moja moja, hauweki yote kwa pamoja.
Scrape nitaitoa tena hii ya pembeni. Baada ya hapo nitaweka maziwa. Baada ya hapo chukua unga wetu, nimechanganya na baking powder na baking soda na cocoa. Hapa tunachanganya, wanasema ni dry ingredients, zile ingredients kavu. Tutachanganya vizuri kabisa. Alafu tunaweka unga. Nitaweka unga wote kwa sababu nitaanza kupiga kwa spidi ndogo. Ukipiga kwa spidi kubwa unga unaweza ukaruka sana. Kwa hiyo nitakuwa uanze kupiga kwa spidi ndogo. Kwa sababu hatupaswi kupiga unga muda mrefu, kwa hiyo na usaidie tena kunani kusogea katikati, huku kwenda tu huko pembeni nasogeza katikati. Mchanganyiko wetu upo tayari. Hakikisha mpaka chini imekorogeka vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia mkono kama unahisi mashine yako haifiki chini, kuhakikisha kwamba mpaka chini imekorogeka vizuri. Tutaweka flavor vanilla ambao ni 1 teaspoon, kijiko kimoja cha chai cha vanilla. Hakikisha umekoroga vizuri na mchanganyiko wako usiwe mzito sana, itakuwa tuwe wa wastani. Tumeandaa tini zetu. Hizi hapa ni tini za inchi 7, zipo mbili. Kwa hiyo tutamimina mchanganyiko wetu kwenye hizi tini tuweze kuweka kwenye oven.
Katika kuweka mchanganyiko wetu kwenye tini, hakikisha mchanganyiko unakuwa unafika nusu, usizidishe sana, manake pia ikienda kuiva huwa inavimba. Kwa hiyo ukizidisha nusu, basi inaweza ikavimba mpaka ikamwagika. Kwa hiyo hakikisha unaweka inafika, isizidi nusu ya tini ambayo unaitumia. Na hapa tuko tayari kwa ajili ya kuweka kwenye oven letu. Moto tunaotumia ni degree 150, ni oven ya gesi. Kwa hiyo tutatumia degree 150 juu, degree 150 chini.
Naam, mtazamaji wa Mekoni, mchanganyiko wetu tayari kama unavyoona hapa. Lakini mpishi wetu, mkumbushe mtazamaji hata yule ambaye alikuwa hajawasha TV au ndo kaingia kwenye TV sasa hivi, mchanganyiko umetumia nini na nini na nini mpaka kuwa hivi, na vigezo gani mtu anatakiwa vitumie ili kuhakikisha mchanganyiko wake unakuwa mzuri ili kupata keki iliyo nzuri sana
Okay. Katika mchanganyiko wetu tumetumia siagi, sukari, unga wa ngano, mayai, maziwa, kokoa, baking soda na baking powder
na ladha.
na ladha ambayo tumeweka ladha ya vanilla. Na katika kuchanganya itakuwa uanze na siagi na sukari, uipige kwa muda mpaka utakapoona imekuwa nyeupe na imevimba kidogo. Utaweka mayai ila kwa awamu, yai moja moja.
Na kwa nini yai moja moja? Ukiweka yote kwa pamoja pa ili kuokoa muda inakuwaje?
Kuna wanasema kuna sayansi nyuma yake kwamba ukiweka katika upishi, kwamba ukiweka mayai yote kwa pamoja labda inaweza ikakata uji wa keki au ukashindwa kukoroga ikakorogeka, yani kwa ile consistency ambayo inatakiwa.
Katika upishi wa keki. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia yai moja moja kwenye keki.
Yai moja moja, na baada ya hapo tukaweka maziwa, kutoka maziwa tukaweka unga na ladha. Unga ambao tuko tumeshauchanganya na baking soda, cocoa na baking powder na ladha. Na kwenye kukoroga kuna watu ambao wanatumia mashine kama hizi, kuna ambao wanatumia hand mixers zile, kuna ambao wanatumia beaters kama hii, na kuna ambao wanatumia mwiko. Kikubwa ni hakikisha unafuata zile hatua, kwamba unakoroga vizuri siagi na sukari, alafu unakuja kuweka mayai, fuata zile hatua.
Sukari.
Kwa wanaotumia hand beaters au mwiko wanaweza kuchukua muda mrefu zaidi kufikia matokeo. Hatua inayofuata tunaweka kwenye oven ambao moto tumesema ni 150 na oven ninayotumia ni ya gesi.
Na kwa yule mtu ambaye ana oven, anaweza kafanyeje?
Kwa ambao hawana oven anaweza katumia sufuria kubwa, unaweka mchanga chini, unaweka jikoni, ukipata moto unachukua sufuria yako sahihi, tini yenye uji wa keki, unaweka pale juu ya mchanga na juu unafunika.
Chini.
Kama inafunika vizuri sealed basi ni vyema, kama haifuniki vizuri basi unaweza ukapanga mawe juu ya mfuniko ili kutengeneza moto, yani ile moto uliokuwa ndani usitoke nje ya sufuria. Kwa hiyo ina act kama oven.
Hiyo ni kwa kutumia gesi.
Hiyo ni kwa kutumia gesi, kwa sababu kuna watu ambao wanapika hata juu ya majiko ya gesi haya ya kupikia chakula. Kwa anaweka tu sufuria yenye mchanga, anafunga sealed juu vizuri na keki inaiva. Cha msingi tu ni ule moto ndani ya oven basi uwe maintained, ubaki huo huo. Kama ni 150 basi ubaki 150 huo huo, usiongezeke wala usipungue.
Usiongezeke wala usipungue.
Na moto tumeweka ni 150, japo oven letu kidogo linapanda na kushuka, lakini nimeweka moto ni 150 juu, 150 chini. Sasa tumeshaweka keki zetu kwenye oven na tutasubiri kwa muda wa lisali moja na nusu ili ziweze kuiva na tuingie hatua nyingine. Keki zetu ziko tayari, tumezitoa jikoni, na kipimo cha kujua kama keki yako imeiva ni kuangalia kama kwanza unaweza ukaiminya kidogo juu. Ukiona ukiminya inarudi juu, basi ujue keki imeiva. Au kuwa na uhakika zaidi, unaweza ukaichoma na kijiti kisafi. Ukiona kinatoka kisafi, basi ujue kwamba imeiva. Ila kikitoka na kama ujiuji, basi ujue keki yako bado haijaiva, itakuwa irudi jikoni. Ila keki zetu zimeiva vizuri na tunasubiri zipoe ili tuweze kuanza kupamba.
Kwa hiyo hapa tutazitoa kuweka kwenye bodi yetu hii ambayo tutatumia kupambia. Nitatingisha kwanza zikiwa zimeshapoa kabisa. Utatingisha kwanza, ukiona inaanza kutoka basi unaitoa. Kuna nyingine ambazo unaweza kukuta kwamba imenasa chini, kwa hiyo utatumia kisu kupitisha pembeni kati ya tini na keki ili uweze kuitoa keki yako kwa uzuri isije imevunjika. Keki yetu ya pili nayo nitaitingisha, naona nayo imejiachia vizuri, kwa hiyo nitaitoa. Kwa hiyo hapa keki zetu ziko tayari kwa kupamba, kuzitrim vizuri na kuanza kuzipamba ili kupata muonekano ule ambao unautaka.
Na mtazamaji wa Mekoni, bado tunaendelea na darasa letu la mapishi hili Mekoni. Hapa mbele yetu keki yetu ya chocolate tayari. Amekuonyesha hatua tangu alivyoiandaa mpaka kuiweka kwenye oven, kuitoa na mpaka unavyoiona hapo mezani. Sasa tunaenda kwenye hatua inayofuata ya upambaji. Ila kabla tujafika kwenye upambaji, tunajadili sasa katika upambaji kuna aina ngapi za keki. Tunaona kuna keki, mtu anakuambia kuna keki ya birthday cake, sijui congratulation cake. Kuna keki za aina nyingi sana ambazo zinatengenezwa. Zote zinafuata hatua hizi hizi, ila katika upambaji sasa wewe ndio utapamba kutokana na unataka keki yako ni ya nini, keki ya birthday au keki ya kitu gani. Sasa tuko na mpishi wetu Happy, tutaendelea kujadiliana naye, tutaongea naye mambo mengi kuhusiana na keki, alafu baadaye sasa ndio tutaanza katika hiyo hatua ya kupamba. Usitoke katika TV yako. Kabla tujaingia katika hatua ya upambaji, tunaona keki yetu ipo tayari, plain cake. Na tunasema upambaji ni ile kuweka mvuto, kupendezesha zaidi keki, ila keki yenyewe ni hii hapa. Plain cake. Sasa keki uliyotengenezea leo utaipamba kwa namna gani? Utaipamba kwa ajili ya birthday, utaipamba kwa ajili ya kitu gani hasa?
Kwanza kwenye upande huu wetu wa keki, keki zipo kwa ajili ya event mbalimbali na za aina mbalimbali. Kwa mfano hii hapa ni chocolate, kuna vanilla, kuna fruit cakes, kuna red velvet, kuna ile dark chocolate, yani zinakuwa ni more dark, yes.
Dark chocolate cake.
Kuna hii hapa iko more pale, yani imepauka kidogo, na kuna zile ambazo ziko dark zaidi. Yani kuna aina nyingi sana za keki. Alafu kwenye upambaji inategemea na event. Kuna watu ambao anakuja wako anakuambia mimi hapa nina send off, atakupa design, na harusi atakupa design, birthday. Kuna watu wengine tu wanapenda nataka unipikie keki upambe, nataka kula, unampikia, unapamba keki tu ya nyumbani, yes, for break, kwa ajili ya breakfast, ile chai ya asubuhi.
Keki tu ya nyumbani, family cake.
Kwa hiyo kuna event nyingi, nyingi sana. Kuna bag party kwa ajili ya wanaume, kuna kitchen party ya wanawake. Kwa hiyo kuna styles pia tofauti tofauti kwenye kuandaa hizo keki.
Wanawake.
Mfano, kwenye kitchen party watu wengi wanapenda umtengenezee kitanda, kuna birika, jiko, hizo ni za kitchen party. Kwenye upande wa bag party unakuta labda ni ma briefcase mara nyingi ndio tunatengeneza kwa ajili ya wanaume. Alafu keki za harusi ndio unakuta ni hizi wanasema keki za ngazi. Keki za ngazi, mwingine anataka ngazi 5, mwingine 10, ambazo zinafanana pia na keki za send off. Kwa hiyo hizi ndogo ndogo mara nyingi huwaga ni keki za birthday.
Kwa hiyo leo tutaremba kwa ajili ya birthday.
Tutaremba kwa ajili ya birthday.
Okay. Na katika upikaji wa keki, hatua ni zile zile, keki zote hizo zilizozitaja
Hatua ni zile zile, kinachotofautiana tu ni wingi sasa wa vile viungo sasa mahitaji, yes.
wa keki, mahitaji,
Kwa kama ya birthday huwaga ni ndogo, unakuta bwana unatumia unga nusu kilo, lakini ya harusi labda uweke unga kilo 10, inategemea na ukubwa wa keki yenyewe.
lakini hatua ni zile zile.
Hatua ni zile zile.
Na vifaa tin zile za kupikia kunategemea wewe unataka utengeneze za aina gani.
Yes.
Kuna wa duara, kuna wa pembe nne, kuna wa kibuyu, yani kila aina, kopa, yani unavyotaka wewe, yote katika kuandaa keki.
Kuna pembeni. Kuna kopa, yani ni nyingi sana. Keki.
Kitu kingine muhimu ambacho kweli mtazamaji inabidi asisitiziwe akizingatie hicho zaidi.
Kikubwa ni vipimo. Zingatia vipimo na uwe na subira. Wanasema usifanye kitu kwa haraka kwamba unawahi ili umalize.
Haraka ili umalize tu. Okay.
Kwa hiyo uwe na subira. Kama unaona kwamba siagi yako na sukari havijafikia inavyotakiwa kuwa, basi endelea kupambana. Kama unakorogea mkono, unajua inauma, lakini endelea kupambana.
Unapumzika, unaendelea.
Unapumzika, unaendelea. Kwa hiyo kikubwa pia ni vipimo Na subira pia kwenye kutengeneza keki zako.
Wewe keki unapika kwa ajili ya biashara. Na katika upikaji wako wa keki, keki zote lazima upambe kutokana na aina ya wateja wako unaowapata, au wengine wanahitaji tu plain cake kama hii?
Kwa mfano wale wa breakfast tunawatengenezea tu, zinakuwa hazipambwi, zinakuwa plain kama hivi.
Unawekea tu kwenye package, unawapelekea nyumbani.
Lakini asilimia kubwa ya wateja ambao tunawapata wanataka uwapambie.
Kupata ile muonekano ule mzuri.
Kupata muonekano.
Na mtazamaji wa kipindi cha Mekoni, naamini umeelewa hatua ya kwanza mpaka ya mwisho katika upikaji wa keki. Hapa keki yetu tumeshaipika na imeshakamilika. Kilichobaki tu ni kupamba hii keki ili iwe na muonekano mzuri na wa kupendeza. Sasa tukutane wiki ijayo, siku na wakati kama huu, ambapo tutaanza hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ya upambaji wa keki. Karibu sana na endelea kutazama TBC1.
Na unapaswa kupamba keki ikiwa imepoa kabisa. Mpaka hapa. Kwa hiyo tumeweka whipped cream yetu kwenye mashine. Nitachukua maziwa, nafuta vizuri pembeni, matone mawili na tone moja rangi ya njano. Kwenye kupamba lazima ujue unapamba nini.